Sasa hapa unaambia Mchina anakuja nusu siku.
Yaani anakaa muda mfupi anaondoka.
Sasa kama Mchina anakaa muda mfupi sana, anaelekeza anaondoka, kwa nini msikamilishe?
Na hizi huku amewaelekeza. Kwa hiyo ndo system ndio inaenda kuungana na ya huku nje. Kwa hiyo hapo saizi alivyoelekeza, ndio maana tangu asubuhi wamefunga kipande hiki.
Kwa tangu wakati ule anaelekeza kazi ndio hii.
Hapana.
Nimekuja miezi mingapi imepita?
Ulikuja tarehe, nafikiri kwa tarehe kama tarehe 2.
Nakwambia hivi, huu ni ubabaishaji. Hamwezi kuchezea miradi ya serikali, tunachelewa kuwapa wananchi huduma kwa ubabaishaji wa aina hii. Ningewaambia nakuja hapa ningekuta mmerundika mafundi. Muda nilio hapa kwa ajili ya kunikabidhi umeshapita, bado mnafanya huu upuuzi. Huu ni upuuzi. Kazi imewashinda. Hatuwezi kuwa tunakuja hapa na waandishi kwa ajili ya kufanya show off tu, kuonyesha wananchi mradi, mradi, mradi. Mradi umewashinda. Mashine, kuna mashine ambazo hazijafika.
Hapana.
Tatizo nini? Mko sema bandarini mashine hazitoki.
Tatizo kubwa ni coordination ya ufungaji wa mashine.
Tatizo ni nini? Kwa nini coordination isifanyike vizuri?
Kwamba mashine kwa sasa ziko huwa haji.
Consultant yuko wapi? Ndio, lakini si yupo consultant. Anafanya kazi gani?
Sio mtaalamu sana wa mashine. Mashine hakuna anajua mashine.
Kwa nini sasa mnapokuleta mashine ambazo hakuna mtu anayezijua?
Aliyezitengeneza, yaani mtengenezaji wa mashine, utatuzi wa mashine unajua mtengenezaji ndio anajua zaidi.
Mimi nawaambia hivi, nisikilize, huu ni ubabaishaji. Mnanielewa? Huu hatuwezi kona kuja hapa viongozi kila wakati mnatoa taarifa za uongo. Sasa hivi mnaniambia taarifa za upuuzi, uongo tu. Huu ni ubabaishaji. Nitatamka nacho ambacho nitamka wakati wa majumuisho. Nitatoa maelekezo wakati wa majumuisho, lakini nataka nikwambie huu ni ubabaishaji, haturidhiki na utendaji wenu. Huu ni miongoni mwa miradi ambayo imetupa changamoto kubwa sana, lakini angalia upuuzi tu unaendelea hapa. Tuliwaambia mfanye kazi masaa 24 kwa wiki, ndio hivi. Tofauti nilipokuja mpaka leo mkiniambia nikuweza umefanya nini, hamwezi kuonyesha kitu ambacho ni justifiable. Hakuna. Ubabaishaji, kazi imewashinda. Mwaga taraza panapofuata.
Kuna phone nyingine nisikie na itafika malumalu sasa sielewi.
Kama hujui nyamaza.
Sawa.
Useme kitu ambacho hujui.
Majina naitwa Deogratias Marenge, structural engineer katika mradi huu kutokea kwenye kampuni ya ABEC ambayo ni kampuni ya Chuo Kikuu cha Ardhi. Tangu siku ile tumepokea maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10, ambaye alituhimiza tuweze kufanya kazi na kumaliza huu mradi haraka iwezekanavyo. Tangu kipindi hicho tumeandaa mkakati wa kufanya kazi usiku na mchana, ambao tuliweza kuweka shifti mbili, ya mchana na ya usiku, tuhakikishe kwamba kwa siku nzima kazi zinafanyika. Tangu siku hiyo tumeweza kufanikisha kazi mbalimbali ikiwa ni umaliziaji wa mtaro wa maji ya mvua, na pia tumeweza kumalizia kazi za paving blocks ambazo ni kazi mojawapo ya XNOX. Na katika jengo la hilo mnaloliona, jengo kubwa la abiria, tumeweza kuendelea na finishing ikiwa ni umaliziaji wa terazo, kufanya skimming katika kuta na kufanya installation za firefighting na ICT pamoja na electrical works. Na katika jengo hili hapa la utawala ambalo mnaloliona, lilikuwa bado hatujafanya block work katika kuanzia first floor, ambayo tumeweza kumalizia kama mnavyoona, tumemalizia block works, pia tumemaliza plaster work, zimebaki sehemu chache tu ambao mpaka kesho asubuhi, maana mmeona bado kuna mafundi wanaendelea na ufanyaji wa huo kazi mpaka asubuhi tutakuwa tumemaliza plaster work. Pia tumeendelea kuweka suspended ceiling katika hilo jengo kama mnavyoona, pia tumeshafanya skimming katika ground floor na first floor. Kwa hiyo bado tunaendelea na ule mkakati kwamba tunahakikisha kwamba katika ule muda ambao tumepewa tunakamilisha zile kazi ili kuweza kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Pia katika ufanyaji wa kazi hizo tumekutana pia na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ucheleweshaji wa material finishing Ambao mpaka sasa yako bandarini, ikiwa ni vioo vya madirisha, alcobond, mabati na vifaa mbalimbali vya finishing, ambao pia tumeomba msaada wa vyombo mbalimbali vya utawala kupitia mkurugenzi mkuu wa mkoa kushirikiana na consultant tuweze kupata hivyo vifaa haraka iwezekanavyo, ambao pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameweza kutusaidia hilo, na tunatarajia kupata kauli kutoka kwake kwamba amefikia katika hatua gani ili tuweze kupata hivyo vifaa ambavyo viko bandarini ili tuweze kumaliza hii kazi kama tulivyopewa maagizo.
Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona leo tumeamua kufanya ziara za dharura za kushitukiza kutembelea baadhi ya miradi ambayo tunaona kwa kweli utekelezaji wake umeenda unasuasua na muda ambapo miradi hii itakiwa ikamilike muda umepitiliza. Kwa hiyo tumeamua mimi pamoja na wenzangu tulioongozana tutembelee miradi hii bila kutoa taarifa yoyote. Na miradi hii mara ya mwisho ambapo tuliipitia tulitoa maelekezo kwamba wafanye kazi usiku na mchana kwa sababu miradi hii imechelewa na huduma wananchi vile vile wanachelewa kupata na inaongeza gharama kwa serikali. Lakini sio tu kuongeza gharama, vile vile inachelewesha serikali kupata mapato yake, kwa sababu katika miradi hii tunatarajia kwanza iweze kuondoa changamoto kwa wananchi, wananchi wapate huduma nzuri, lakini pili serikali iweze kupata mapato kupitia miradi hii. Tumeanza mradi wa soko la Kisutu. Tumefika pale, inasikitisha kwamba hali tuliyokuta ni hali ambayo hairidhishi, pamoja na maagizo ambayo niliwaelekeza mapema mara ya mwisho nilipotembea mradi ule, hakukuwa na mafundi wanaofanya kazi. Mafundi wote wameondoka, na hiyo inadhihirisha kwamba hawafanyi kazi masaa 24, wakati muda ambao tuliwapa wa ziada unaisha tarehe 30 mwezi huu wa 10. Katika hali yoyote ile, hatutarajii miujiza itakayofanya mradi ule uweze kukamilika na kukabidhiwa ndani ya muda tuliowaagiza. Lakini vile vile mradi mwingine ambao tumeutembelea ni mradi wa machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Hali kadhalika machinjio hii ilikuwa ikamilike mapema, lakini muda umepita na wameongezewa muda. Tumefika pale vile vile hatukukuta mafundi wanaofanya kazi masaa wa shift ya usiku, na tuliouliza wasema walikuwepo, lakini ni ubabaishaji mtupu. Hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba kazi zilikuwa zinafanyika, na wale tulioongezea muda mpaka tarehe 15 mwezi huu wakabidhi mradi. Lakini vile vile walituhakikishia wakati tumepita mara ya mwisho kwamba wangeanza kufanya testing, majaribio ya kuchinja mbuzi. Nadhani ilikuwa ni iwe imefanyika mwezi mmoja uliopita, lakini tumefika pale hata mashine zile za kufanya majaribio ya kuchinja mbuzi hazijamalizwa kufungwa. Ni hali ambayo kwa kweli hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo miradi hii miwili ambayo ni ya Manispaa Ilala, ninatoa maagizo yafuatayo. Kwanza, wakandarasi wote wawili wa soko la Kisutu na machinjio ya Ilala, lazima halmashauri ya Ilala iweze kuwakata faini kulingana na mkataba. Muda umepita, kazi haziendi, hatuwezi kuvumilia hali hiyo. Kinachoendelea pale ni upuuzi mtupu. Kinachoendelea pale ni utapeli mtupu. Haiwezekani tuseme wafanye kazi masaa 24 na mpaka leo hakuna kinachoeleweka. Wananchi wanachelewa kupata huduma, serikali inachelewa kupata mapato, gharama zinaongezeka. Kwa hiyo maagizo yangu ni kwamba kwa mradi wa Kisutu mkandarasi akatwe penalty, apigwe faini kulingana na mkataba kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake kimkataba. Lakini pili, vile vile kwa mradi huo consultant naye aadhibiwe.
Kwa kushindwa kusimamia mradi kama ambavyo tumeelekeza. Mkurugenzi wa manispaa Ilala ambaye ndiye mshitiri wa miradi hiyo hasa wa Kisutu ule vile vile na Vingunguti achukue hatua hiyo haraka iwezekanavyo. Katibu tawala mkoa afuatilie na kunipa taarifa juu ya utekelezaji wake. Mamlaka zile ambazo ni sahihi, naamini ni mkurugenzi achukue hatua hizo. Lakini pili, yule mhandisi wetu wa manispaa anayetakiwa kusimamia miradi hiyo vile vile achukuliwe hatua za kinidhamu na mamlaka husika kwa kushindwa kusimamia na kutekeleza wajibu wake. Kazi ile kwa kweli imemshinda. Haiwezekani mpaka sie tupite pale ndio tuone udhaifu ule. Ni kazi yake kuhakikisha kwamba miradi inafanyika kwa maelekezo ambayo tumetoa. Kwa hiyo mkandarasi achukuliwe hatua, consultant achukuliwe hatua, na mhandisi vile vile achukuliwe hatua za kinidhamu. Kadhalika kwa machinjio ya Vingunguti, mkandarasi achukuliwe hatua kwa mujibu wa mkataba, consultant achukuliwe hatua kwa mujibu wa mkataba, na msimamizi ambaye ni mfanyakazi wa manispaa Ilala, mhandisi, naye achukuliwe hatua za kinidhamu kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake. Miradi hiyo yote miwili hairidhishi, na sisi hatuwezi kubali hata kidogo kuchezea pesa za wananchi, kodi za wananchi kwa ajili ya kutoa huduma, lakini hakuna kinachofanyika, ni ubabaishaji mtupu. Mkurugenzi wa manispaa Ilala ninamwagiza mkurugenzi waniletee mapendekezo yao jinsi gani miradi hiyo itakamilika wakati wameshachukua hatua ambazo nimewaagiza wazitekeleze haraka iwezekanavyo. Tumekuja pamoja katika mradi huu wa kituo cha mabasi cha Mbezi Luis. Mnafahamu tuna agizo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha mradi huu unakamilika ifikapo tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu. Tumeona hapa tuna mafundi wanafanya kazi, wanaendelea na utendaji wao, na ukweli tunachosema ni kwamba maagizo yangu ni yale yale kwamba lazima wahakikishe mradi huu unakamilika kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza. Wameweka shifti mbili na wamenieleza kwamba hata idadi ya wafanyakazi kwa shifti bado ni wachache, kwa sababu kazi zile ambazo walitakiwa wafanye za kuweza kufanya kuweka installation ya mabati pamoja na vifaa vingine bado vimekwama bandarini. Ni kweli ni muda umepita na nimekuwa nikifuatilia hili. Leo hii nimeongea na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha pamoja na watendaji wa Mamlaka Mapato Tanzania, na wamenihakikishia kwamba kufikia kesho zile kontena zitaanza kutoka ambazo jumla ziko 13, lakini zitaanza kutoka kesho hiyo, na matarajio yetu ni kwamba zitatoka zile kontena na nyie mwanze kufanya kazi usiku na mchana, muweke wafanyakazi wa kutosha. Pale Vingunguti kuna jambo la ajabu kabisa. Kuna kazi ambazo unaweza kuongeza hata pale Kisutu ukaongeza idadi ya wafanyakazi zikaenda haraka, lakini unakuta wanatumia wafanyakazi wachache. Nyie zile kazi ambazo mnaweza mkiweka watu wengi zikakamilika haraka, fanyeni hivyo. Na kazi zile ambazo hazitegemeani, mnasema katika critical path, zifanyike kwa wakati mmoja. Sasa wito wangu na rai yangu kwa taasisi za serikali, huu ni mradi wa serikali, tuna maagizo hapa, na si heshima wala utaratibu mzuri tufanye kazi baada ya kukaripiwa na Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa Rais atoe maagizo. Ni wajibu wetu sote. Sasa mimi niseme tu, mradi huu unatakiwa ukamilike tarehe 30 mwezi unaokuja, mwezi Novemba.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.